Mnatutumia vibaya, Babu Owino asema. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Mbunge wa Embakasi Babu Owino ameshtumu chama cha ODM akisema kimekuwa kikifurahia mchango wa viongozi vijana lakini hakuna asante. Kupitia ujumbe aliopakia kwenye mtandao wake wa Twitter, Babu alisema viongozi wengi wachanga wamekuwa wakiwekeza ndani ya chama lakini matunda inapewa wazee. Alisema ODM ni kama punda ambayo asante yake huwa ni mateke kwa mtunzi wake kila kuchao. Chama cha ODM viongozi wengi ni vijana, nikiwemo tumechangia pakubwa sana katika chama, kiwamo kutoa mali yetu kibinafsi kwa miaka, lakini malipo ni kutishiwa na kusalitiwa ni sawa tu, kesho ni siku nyingine, alilia mbunge huyo mchanga. Kilio cha Babu Owino kimemvutia seneta wa Narok ambaye ni Ledama Ole Kina ambaye pia amesema wakati umefika kwa wao pia kudai haki yao. Nikimnukuu alisema hivi: ni wakati tunadai kilio chetu, imetosha sasa kuwekwa chini ya mbawa, wakati wengine wanabarizi, lakini kifika wakati wa kuzawidiwa wao ndio wanakula vinono, alilia seneta huyo Ledama Ole Kina. Wawili hao sasa wamekubaliana kufanya kikao cha faragha ili kuamua vile watacheza kadi zao ndani ya chama cha ODM. Aliandika ujumbe katika mtandao wake wa Twitter akisema hivi: Let us have a drink comrade Honorable Babu Owino and decide for the future, aliandika Ledama Ole Kina. Kumekuwa na kilio ndani ya chama cha ODM kuhusu vile ambavyo wanasema nyadhifa zinapewa baadhi ya viongozi huku wengine wakibaki nje. Ledama Ole Kina alikuwa mmoja wa viongozi ODM ambao walifika Bomas na kuzua rabsha wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya urais mnamo Agosti 15. Alikuwa akitaka kuzuia kutangazwa kwa mshindi akidai Raila Odinga alikuwa amefanyiwa hujuma kwenye zoezi hilo. Wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili la Ledama Ole Kina na Babu Owino wakililia haki zao? Toa mchango wako hapo kwenye comment section, nitakuwa narejea na taarifa zingine, usikwende mbali. Hii ni RN Media.